Mimi ni Mama Askofu Agnes Stanley Hotay. Tunahudumu katika Diocese ya Mount Kilimanjaro, parish ya Kanisa Kuu Christ Church Cathedral. Kama nilivyosema wakati nawakaribisha wake za wachungaji, yako maandiko mengi, lakini nimesikia moyoni kulileta lile andiko la kwenye Mathayo kwamba mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Na katika kutafsiri hilo andiko, chache unaweza ukawa idadi ya watu wanaoitwa, wanaokubali kumtumikia Mungu, lakini uchache unaweza ukawa watu wapo ni wengi kwa idadi, lakini hawana moyo wa kujitoa, hawatumii vipawa vyao ipasavyo. Tuna watu wengi wanakaa makanisani, wanaingia na kutoka. Tunajua wana vipaji, wana karama, wana mali, wana vitu vya kumtolea Mungu. Hata kama huna fedha, lakini una kipaji fulani, na vipaji viko vingi. Kwa hiyo kwa ninawaalika wake za wachungaji, kwa sababu wao wameitwa, kwa maana ya kwamba waume zao wameitwa waingie katika shamba la Bwana, tuungane, tufanye huduma, na mama mchungaji asibaki nyuma, aungane na mume wake. Na kikubwa cha kwanza, jukumu la kwanza la mke wa mchungaji ni maombi, kumwombea mume wake, kuombea familia yake. Kama mlivyosikia katika somo la kwanza, kuna wajibu mkubwa nyumba ya mtumishi kwa malezi ya watoto na mambo yanayofanana na hayo. Kwa hiyo jukumu la kwanza kupiga magoti, kumwombea mume wake, kuombea familia yake na kujiombea yeye mwenyewe, na kwa maana usimamizi wa nyumba yake kwa maombi. Lakini jukumu lingine la pili, basi kuungana na mume wake katika huduma. Shiriki katika huduma kanisani kwa kadiri Mungu alivyomjalia vipawa vyake. Si wote wahubiri tu, hatuwezi kusimama wote mbele tukahubiri, si wote waimbaji, si wote wanaoweza kuwa na karama fulani, lakini anacho kipawa mke wa mtumishi, kipawa kile alichojaliwa na Mungu akitoe kwa furaha, amtumikie Mungu. Kama mmemsikiliza vizuri askofu aliyehubiri, amewaasa wachungaji kusimama katika msingi wa neno la Mungu. Tukijikita katika kusoma Biblia binafsi, unajua Wakristo baadhi hatusomi Biblia, tunasubiri kwenda kuhubiriwa kanisani. Tunatakiwa tulisome neno la Mungu likae kwa wingi ndani ya mioyo yetu. Lile neno ndio msingi utakaotusaidia tusiyumbishwe na mafundisho potofu na roho zinazodanganya ambazo zilikwisha kutabiriwa. Hata ukisoma katika Agano la Kale walikuwepo wanaodanganya, manabii wa uongo walikuwepo na wapo, na hatuwezi kumnyoshea mtu yeyote kidole kutambua na kujua haya ni mafundisho sahihi ama sio mafundisho sahihi. Ni lile neno la Mungu lililo ndani yako kwa kulisoma, si kusoma tu kama gazeti, kusoma tu kama kitabu cha hadithi, kulisoma ukimwomba Roho Mtakatifu akupe tafsiri ya kweli ya halisi ya hicho unachokisoma. Na kila mmoja anaweza akalielewa neno la Mungu vizuri, akasimama imara na asiumbishwe kabisa kabisa na mafundisho potofu yanayoendelea katika ulimwengu wa leo.